Kutakuwa na state funeral Kenya na Tanzania. Bendera itashushwa nusu mlingoti. Lakini hapo tusikue kama Yona. Hapo tusikue kama Yona, umeelewa? Utaelewa asubuhi tu. Amen. Yeah, nimeona bendera ikienda nusu mlingoti Kenya. Nafikiri nilizungumza hii kitu juzi kidogo, nimeigusia. Na nchi ya Tanzania bendera pia itashushwa nusu mlingoti sababu ya sad news. Lakini hapo tusikue kama Yona. Hallelujah. Number 5, hapo kwa nusu mlingoti umetulia sana, muogopa sio wewe unakufa. Hallelujah. Number 5, kutashuhudiwa siasa mbaya sana. Hii mic iko sharp sana. Hiyo sharpness. Jaribu kupunguza hapo, sawa. Kutashuhudiwa siasa mbaya sana Kenya. Siasa mbaya 2026. Siasa mbaya sana Kenya, ingine ambaye hata haina adabu. Kiongozi atasimama tu hata ajali watoto. Ingine haina adabu na ingine ni mbaya ambaye haitasaidia wananchi wa Kenya. Kwa hiyo 2026 kutashuhudiwa na siasa mbaya ambaye itaharibu na itainterfere na maendeleo yenu na ita affect Singapore. Siasa mbaya. Na kuna kiongozi mmoja wa Kenya alisemaga siasa mbaya, maisha mbaya. Kwani kuna joto? Unasikia joto? Hizi fan na hii saa hii, unajua ni saa 9, saa 10. Kuna kuwa na joto saa 10. Lakini si mko na afya? Mna afya haki. Saa hii mnawasha fan. Haya bwana. So number 5, kutakuwa na siasa mbaya sana ambayo itashuhudiwa, ambayo itakuwa haina faida yoyote kwa taifa wala mwananchi. So wanasiasa wataamuka kupiga siasa mbaya 2026. Amen. 2026. Na ni kwa sababu ya wao binafsi, sio kwa sababu ya wewe ama taifa. Number 6, twende haraka haraka. Number 6, kutashuhudiwa political betrayal katika nchi ya Kenya. Kutakuwa na political betrayal. Political betrayal. Inaitwaje kwa Kiswahili? Usaliti. Usaliti. Ni usaliti. Kutakuwa na political betrayal. Nisikize vizuri maana hii wote mtaona tu kwa uko Citizen, NTV, wapi. Kutakuwa na political betrayal. Kutakuwa na shift. Huyo anahama kutoka huko anakuja huku. Na huyo anahama kutoka huku anakuja huku. Hallelujah. Broad base. Sijui. Utaona tu wewe ndio utakuwa unachoka shingo, maana utakuwa unaangalia hivi. Unaona fulani hivi amepita huku. Kalonzo ambaye aliwaahidi hata wa betray. Kutakuwa na political betrayal in the year 2026. Political betrayal. Hallelujah. Yeah, sijui kama president anajua anaenda kusalitiwa. I don't know if he is aware. Na sijui kama opposition wanajua kama wanaenda kusalitiana wao. Kwa hiyo masalitiano yatatokea. Vile watu wako kwa nyumba moja saa hii, kesho kutwa utawaona kwa nyumba moja. Mwingine utamuona kwa nyumba hii na mwingine kwa nyumba hii. Itakuwa kama vile mtumishi John K amesema, Watu hawana kwao. Haleluya. Wewe si ulituambia kwenu ni hapa, na huku unafanya nini hapa? Huku ndio kwetu mpya. So mtashuhudia hiyo kitu katika taifa la Kenya. That is prophecy number 6. Kutakuwa na political betrayal katika taifa lenu. Number 7, kutakuwa pia na political changes. Vitu vitabadilishwa na watu pia. Positions. Position. Huyu alikuwa hapa, anatolewa, anawekwa wapi? Hapa. Huyu alikuwa hapa, anatolewa, anaachwa bila kiti, anakaa chini kwa mchanga. So kutakuwa pia na political changes. Kuna watu wanaenda kupoteza viti vyao na vyeo vyao kwa sababu ya fitina. Sababu ya fitina. Sio wewe, wewe upotezi yako. Hapana. Nazungumzia wale. Haleluya. Geukia neighbor mwambie ni wale. Bwana Yesu asifiwe. So kutakuwa na vitu vitabadilishwa. Number 8. Number 8, kutashuhudiwa mvua za uharibifu katika nchi ya Kenya. Kutashuhudiwa mvua ya nini? Uharibifu. Kwa hiyo tuombee nchi yetu Kenya. Kuna wakati mvua itakuwa inanyesha, mtakuwa mnajua labda ni mvua tu ya mwezi wa 4. Lakini hiyo mvua, Mungu atupatie neema na atuweke kwa sababu ya kusimama kwenye malango kama intercessors. Kutashuhudiwa na mvua ya uharibifu sana. Mnaona ile ilinyesha ikaloanisha mlima, mlima ikateremka ikapita na kijiji. So vitu kama hiyo inaenda kushuhudiwa katika taifa la Kenya. Kutashuhudiwa hivyo, lakini may the Lord have mercy. Sema amen. Number 9, kutakuwa na uamsho sana wa kiroho, revival. Ningekuwa ningepiga makofi zaidi ya hapo. Kutakuwa na uhamsho mkubwa sana katika taifa, revival. Amen. Hata wewe mwenyewe utashuhudia, kwa sababu tutakuwa tunatoka hapa tunaenda macounties na nje ya nchi kupeleka habari njema. Na wale wengine, yani kutakuwa na uamsho all over the country. Ya mwisho, zingine nitaiweka kwa YouTube baadaye, maana ni nyingi, ni kama 27 prophecies ya 2026. Lakini ya mwisho kwa sasa, most of intercessors watachoka, lakini Mungu atawainua wengine. So most of intercessors watachoka, watakata tamaa. I don't know why. Intercessors ambaye mnawajua wengine kwa kiwango ya juu watachoka, mtaona tena waombei nchi but Mungu labda ni wewe atainua. Thus says the Lord. Hallelujah. So you have something to pray for. You know what to pray for and how to pray for. Praise the name of the Lord. So hayo ni bayana ya mambo ambayo ni baadhi ya mambo ambayo yatashuhudiwa katika nchi yenu na katika nchi ya Tanzania. So tuendelee kuombea Afrika na mataifa yetu. Lakini ingine ni kwamba wewe utafanikiwa sana financially. Yeah. Kama haitatokea njoo niulize ile December ile ingine kwamba prophet ulinidanganya. Tukikutana hiyo utakuwa hata gari yako inakosa parking huku. Hallelujah. So wewe pia unakwenda kuinuliwa sana na uko na baraka kwa sababu umesikia hii prophecy ambayo zinaenda kutokea kwa breaking news. Ulikuwa unasikia nikisema live, macho kwa macho, mundu khu mundu, mundu khu mundu. Hallelujah. Umeisikia live nikisema live. So zingine nitaiweka kwa YouTube pamoja na hizi nita include zote.
Utaona tu imeandikwa 2026 prophecies. And then unafuatilia yote hivyo hivyo. Sema amen. So, kitu ingine nataka ujue kwamba utafaulu sana hii mwaka. Yeah, hii mwaka. Kile ambayo hukufanya 2025 basi itafanyika hii mwaka. Yes. Na ule atashindana na wewe atajipata anashindana na yeye. Yaani anajishindania na yeye, sijui ni Kiswahili ama ni. I don't know. Anajishindania, yani anapigana na yeye mwenyewe. Anajipinga kwa sababu wewe unakuja kwa jina la Bwana. Sema amen. Yes.
Asante sana. Huyo ni nabii ambaye anajulikana kama Nabii Tito Lemo, ambapo anajulikana sana kwa unabii wake ambayo imekuwa ikitimia mara kwa mara. Kila anachotabiri huwa inafanyika kila mara. Sasa hivi ameweza kujitokeza na kutabiri yale ambayo yatafanyika mwaka huu mpya ambao ni mwaka wa 2026, ambapo anasema kuna mengi ambayo yatafanyika. Mojawapo ni kwamba Kenya kutakuwa na state funeral, vile vile pale nchini Tanzania pia kutakuwa na state funeral. Yani anamaanisha kwamba bendera itapeperushwa nusu mlingoti, na hakutaja ni nani. Hivi karibuni aliweza kusema kwamba afya ya Musalia Mudavadi, yani kuna vile imedhoofika sana, na akataka watu ama watu tofauti tofauti kutoka nchini Kenya waweze kumwombea Musalia Mudavadi, lakini kwa huu nabii hakuweza kumtaja. Ni ile watu wameweza tu kuspeculate kwamba huenda anaongelea afya ya Musalia Mudavadi, lakini pale nchini Tanzania pia ameweza kuongelea state funeral, ambapo watu wanasema kwamba maybe anaongelea Mama Samia Suluhu. Ameweza kuzungumza mambo mengi ambayo umeweza kuyasikia, akisema kwamba vile vile siasa ya Kenya itakuwa mbaya mwaka huu, yani kutakuwa na mabadiliko makubwa kwenye siasa ya Kenya. Sijui una maoni gani kuhusiana na alichosema Tito Lemo kuhusiana na haya yote. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama huja subscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, nakutakia mchana mwema. Asante sana kwa wakati wako na nakutakia mwaka mzuri wa 2026, au sio? Asante sana na ukuwe na siku njema.